Alikuwa na ndoa ya kwanza. Ndoa ya kwanza kwake ilikuwa ni ndoa kubwa sana kwake. Ni mtu ambaye alikuwa na hela na nini, sababu alikuwa bado mdogo, lakini ni binti ambaye alikuwa anaendesha V8 akiwa mdogo, yani kamaliza tu form 4 anasukuma V8.
Yeah.
Baadaye kuna mtu mwingine tena aliachana ule mtu, baadaye akawa na mahusiano na mtu mwingine, hatua ya kwenda kufunga ndoa, lakini yule mtu kidogo alipata matatizo akawa amefariki.
Okay.
Kwa huyu alikuja alikuwa ni mtu wa tatu.
Mm.
Lakini mimi baada ya yule tu nikamzuia. Nilimzuia kabisa, nikamwambia mdogo wangu, sikushauri tena. Kwa sasa hivi fanya biashara zako. Na uzuri ni kwa mimi, yeye na mdogo wake anaitwa Arafa.
Baada ule wa pili kwa mzuia, kabla kuolewa na Saidi.
Nilimzuia kabla kabisa.
Okay.
Nilimzuia. Na shahidi ni mdogo wake anaitwa Arafa. Nilimwambia kabisa, Mama Tintili, hata hiyo siku ambayo tunashoot hiyo video amenifanyia makeup na nini vizuri kabisa.
Mm.
Ni kwenye ule wimbo wangu wa Mariam.
Ah, okay.
Afa akamaliza akaondoka. Nikamwambia, mdogo wangu, ulikotoka ni pazuri sana. Kama mtu aliweza kukupa V8 na uko unaendesha maisha mazuri, ushapitia kila kitu. Una uwezo sasa hivi wa kupata pesa zako mwenyewe na unafanya biashara zako mwenyewe. Achana na kitu kinaitwa
Kuolewa.
yani kuolewa. Ni mwanaume anakuja na kwambia anataka kukoa, no.
Mm.
Hiyo piga X. Kwa sababu ushapita huko. Kwa hiyo nikamzuia, nikamwambia ndoa ushakaa na unataka kuolewa tena imeshindikana. Sasa hivi fanya biashara zako. Akaniambia kakaangu, nafuata unachoniambia. Na kweli alianza kufanya biashara zake mwenyewe za samaki.
Mm.
Na akawa anaingiza pesa, ah bana kakaangu, maendeleo ni hivi na hivi hivi na hivi. Lakini baadaye yule mshikaji alivyoingia, na hisi kuna kitu alimwambia, sababu aliblock watu wote.
Swalha akablock washikaji, watu wake wa karibu.
Wote. Wote.
Yeah.
Yaani wote, huwezi amini. Mpaka mimi mwenyewe.
Mm. I say.
Kwa sababu aliona H aliniambia hiki kitu, afu na ndoa yake alifunga kimya kimya.
Okay.
Yaani ndugu wa huku na ndugu wa huku, ndoa ikapigwa. Kwa hiyo ni maamuzi yake yeye binafsi ambao sisi hata kama angetuhusisha pia, labda mimi nisingekuwepo au hakupendezewa sisi tena tujue, kwa sababu hata marafiki zake wa mwanzo wengine hakutaka wajue.
Mm.
Alifanya jambo lake kimya kimya, ni jambo la heri, sababu ndoa ni jambo la heri. Na tulimtakia, mimi niliposikia kwa taarifa akasema sawa, kama ni maamuzi yake haina shida, kama ni mtu sahihi kwake hamna shida. Niliposikia ni Saidi nikasema hamna shida, kwa sababu jamaa hakuwa na chembe za ukorofi kusema kwamba anazie tabia.
Yeah.
Hapana, ni mstaarabu, ila cha ndani kilichowasibu na kilichotokea kama mahusiano jinsi yalivyo kwa watu wengine, hujui yeye alichukulia hasira gani.
Mm.